Watu wengi kanisani, wakati injili inahubiriwa hawaoni injili. Kila mtu anaona kivyake. Kuna mwingine anaona demu. Halo. Bwana apewe sifa. Kuna mwingine nikisimama hapa anaona bwana mzuri, aki Mungu si ungenipa kama huyo. Yaani kila mtu kuna kila anaona. Uliza mwenzako unaona nini? We, tingiza mwenzako muulize unaona nini? Unajua usiona mtu amelala ukafikiria amelala, kuna kitu anaona. Usione mtu anahuzunika ukafikiria anahuzunika, kuna kitu anaona. Kwa hivyo kila mtu ambaye amekuja kanisani ana kitu anaona. Ulize mwenzako unaona nini? Maana huwezi ukafanikiwa zaidi ya maono yako. Utafanikiwa zaidi ya kuona kwako. Bwana apewe sifa. Kuna dada yeye anaona aoleke hapa Leli. Na kuna mwingine anasema hapana, mama yangu alioleka karibu na mahali tunasiaga unga. Mimi siwezi nikaoleka hapo. Kuna mwingine anasema siwezi nikaolewa na Mkamba, nataka Mkisii mwenzangu, maana Ukisii iko ndani mwake. Hivyo ndivyo anaona. Naomba leo, Bwana apewe sifa, ninaenda kufundisha kuhusu kuona. Ambia mwenzako kuona. Maana kuna watu wako lakini hawaoni. Bwana apewe sifa. Unaweza kuwa unaishi lakini hauoni. Bwana apewe sifa. Vile unaona hivyo ndivyo unaenda. Umbali unaweza kuona, hapo ndivyo unaweza ukafika. Bwana apewe sifa. Ndio Rose Muhando akaimba, naona kama maono. Kumbe unajua watu wakifika miaka 50 kwenda juu wanaanza kuona kifo. Halo? Usikae na mtu wa miaka 50 kwenda juu na ukaongea vibaya, anaweza akakulaani. Bwana apewe sifa. Wakati Rose Muhando alikuwa anaimba wimbo akiwa kijana, nafurahia mateso yangu. Ama hamkusikia hiyo? Lakini alipofika miaka 50 anaimba aje? Kusikose matanga nyumbani kwao. Kusikose mazishi nyumbani kwao. Bwana, maana miaka 50 ikifika wanaanza kulaani. Halo! Lakini akiwa kijana alikuwa aje? Nafurahia nijapofika, nijapoharibika mwili huu. Alikuwa anafurahia. Lakini walipomgusa akiwa miaka 50, wasikose matanga nyumbani kwao. Halo! Bwana asifiwe. Kwa hivyo leo Bwana atatusaidia tuone maono, kule tutaona tutamiliki. Mungu akamwambia Ibrahimu, naomba ukasimame hapa ukaangalie kaskazini, kusini, magharibi, sawa sawa na maono yako utamiliki. Sawa sawa na kuona kwako utamiliki. Kuna mtu ako Njenga anafikiria kama Njenga. Kuna mtu ako Njenga anafikiria kama Runda. You don't limit your thinking capacity because of the situation. Let not the situation change your thinking capacity. Not the situation change your vision. I know you can make it. Even although it is tough, you can make it. Even although it is hard, you can make it. Even although it is late, you can make it. I don't care where you are, but one thing I know, Jehovah will took it over and you will make it. Nimeshaanza kuhubiri. Niko bado kwa maandiko Genesis. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Genesis chapter number 12. Nilikuwa nihubiri ujumbe mwingine, nimesimama nikasikia kwa ulimwengu wa kiroho nimebadilishwa ujumbe. Sasa itabidi nihubiri ile roho anataka.
Si yenye ninataka. Nilikuwa nimeandaa ujumbe tofauti. Nimesimama nikasikia sauti ikiniambia tena badilisha. Hakuna mtu mwenye anasoma? Hapo.
Mwanzo 12 kuanzia penyewe.
Moja.
Bwana akamwambia Abrahamu, Mwanzo 12:1. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Mstari wa 5. Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia, na hao watu waliowapata huko Harani, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani. Nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Mstari wa 6. Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka Mwaloni.
Naomba usome tena Genesis chapter number 15 verse 5. Wale wa kujisomea baadaye mtajisomea.
Mwanzo 15:5. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kasihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Mstari wa 6. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki.
Akamwambia aje?
Akamwamini Bwana, naye
Tuanze kutoka hapo.
akamleta nje.
Tunasema kuona.
Akasema, tazama sasa mbinguni, kasihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Ndivyo.
Utakavyokuwa uzao wako.
Tazama, ambia mwenzako tazama. Angalia.
Ukiona mtu amelala mwambie fungua macho uangalie. Wakamba sijui mnasemanga aje, fungua macho uangalie. Mnasemanga aje? Hapa hakuna Wakamba. Eh? Usa usa.
Vingua metho usisye.
We hivyo. Fungua macho usisie. Usisie hivyo.
Ya kwamba Mungu akamtoa nje. Ambia mwenzako na kutoa nje. Umekaa ndani sana. Mwambie mwenzako na kutoa nje. Walio ndani ndio hao unaona wanasinzia, maana wako ndani. Na watoa nje wewe na kutoa nje. Ambia mwenzako na kutoa nje. Mungu akamtoa Ibrahimu nje. When you are in the darkness, you cannot see. You need to be taken out for you to be able to see. You cannot see what is outside until you have been taken outside. That's when you can see. And today there is a spirit of the Lord here. I will take you outside and you are able to see where your star is, where your job is, where your marriage is.
Nigusie mwenzako mwambie nitakutoa nje.
Kuna watu wako ndani, ndio manake hauoni kazi, ndio manake hauoni ndoa, ndio manake hauoni biashara, kwa sababu uko ndani. Mpaka utolewe nje ukaweze kuona sawa sawa. You cannot count the star when you are inside. You are able to count when you are outside, because the star does not operate inside. The star operates outside.
Tikisa mwenzako mwambie nyota ung'aa nje. Hata kama ni ndani, labda huyu ni mchawi ako ndani, si nyota. Wewe unaweza kuwa kwa nyumba unaona nyota ziko kwa nyumba. Ha? Umeziona? Unless yenye zimetumwa na mchawi kukupeleleza. Nyota zinapatikana wapi? Kule kwetu tunaangalia wapi? Na huwa zinaonekana lini? Mwambie mwenzako nitakutoa nje. Umezoea ndani sana. Naongea na mtu mwenye okay, mimi siongei na kila mtu. Naongea na mtu ambaye ako tayari kuona kitu.
Siongei na mtu ambaye Ibrahimu was a pagan. Ibrahimu was a devil worshiper. I can say that because in the whole of Chaldees, Uri Wanakaldayo walikuwa wanaabudu the moon and the star. Walikuwa wanainamia moon and the star. Nisaidie kwa Kiswahili, moon and the star, mwezi na nyota. Walikuwa wanainamia miezi na nyota. Ni watu walikuwa mapagan, yani people were inside, not outside. When you are inside, you are a pagan. When you are inside, you are a devil worshiper. When you are inside, unaabudu mila. Unasema ndio wasee wako hapo, wasipomwaga unga chini, wakikunywa chai lazima wamwage chini mapapu wakunywe. Bwana si wasee. Yaani ukipewa chakula lazima umege, uruse chini, alafu ndio ukule. Huwezi ukakula. Umwage chai chini ndio uanze kukunywa. Bwana apewe sifa. Wengine wanasema tumelala kwa kitanda sana, mababu wanataka kulala kitanda, mzee analala chini. Mwingine nilimwona anaenda chini ya kitanda, maana mababu walale kwa kitanda. Wakati uko ndani, mila zinatawala maisha yako. Man, you don't know what to do because you are inside. You are locked inside. Biblia inasema in the book of Acts chapter number 12, when Peter was inside, wakati Petero alikuwa ndani, the Bible says it was darkness. Alikuwa amefungwa kila mahali, kumbe mwenye ndani amefungwa. The Bible says and the angel of the Lord came and they opened the door and told Peter, come out. Akamgusa kwa bega akamwambia toka nje. Biblia inasema alipomgusa kwa bega, Petero akafikiria ni kama maono, ni kama ndoto, akaona ni kama drama, ni kama video. Petero akatoka mlango wa kwanza akaingia mlango wa pili, akitoka nje akasema kumbe ndivyo ilivyo, kumbe ni ukweli. Kuna watu mmekuwa kwa giza miaka mingi, kuna watu mmekuwa kwa giza miaka mingi. Nimetumwa kama nabii, ninakutoa nje. Wapende wasipende, leo unachomoka. Wapende wasipende, unachomoka. Wow! Kuna walikuweka, toka baba, hapo sio sehemu yako. Hayo magonjwa sio sehemu yako. Kuitwa single mother sio sehemu yako. Kuitwa tasa sio sehemu yako. Chomoka hapo ndani, chomoka hapo, chomoka hapo. Kazi ya mjengo sio sehemu yako. Kazi ya mjengo sio sehemu yako. Please, nafikiria nikikuja mbele unaniongeza sauti ya mbele. Bwana apewe sifa. You don't know when you are being locked inside. The Bible says ya kwamba Petero alikuwa amefungiwa ndani. Hapa ndani mahali alikuwa hakuna kitu kilikuwa kizuri. Biblia inasema malaika akaja akaingia ndani, akamgusa, akamwambia toka nje. Nimekuja kuambia aliye maskini hapa na kutoa nje leo, na kutoa nje leo, na kutoa nje leo. Nimekuja kuambia kuna watu roho ya mauti imeletwa kwa familia yenu, magonjwa imejaa kwa familia yenu. Toka nje, toka nje, toka nje, kijana, toka nje, toka nje. Nani alisema mkufe? Nimekuja kama nabii. Hawa wachawi hawatamaliza familia yenu tena. Hawa waganga hawatamaliza familia yenu tena. Leo unatoka nje. Leo unatoka nje. Leo unatoka nje. Leo unatoka nje. No matter what, unatoka nje. Petero alikuwa ndani, wamefunga, ilibidi malaika aje afungue, amguse, amtoe nje, ndio Petero aanze kuona. Kuna watu mmefungiwa ndani na kuna vitu hamuoni kwenye maisha. Unaanzisha biashara unafunga, unatafuta kazi hakuna, ndoa imeshindikana, watoto shuleni hawawezi wakasoma, kwenu kuna mikosi mikosi, dada yako anafanya umeida, ndugu yako ni watchman, mama yako ni kwa pombe, baba yako ni sigara na tumbako. Nani aliwaroga? Nani aliroga kwenu? Nani aliroga kwenu? Toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje. Ndugu yako ako na miaka 35 hajaoa. Dada yake kuna miaka 30 hajaolewa. Nani alifunga hii ndoa? Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje.
Wazee wengine wamekuja hapa Nairobi. Wanaendesha, uko na miaka ngapi? Eh? 28. Rika zako wamejenga nyumba za mawe. Wanaendesha magari makubwa. Wako na maisha mazuri. Wewe unahangaika, una meno 32 kama wao.
Toka nje, mwangaza wako ung'ae. Toka nje, mwangaza wako ung'ae. Toka nje, mwangaza wako ung'ae. Toka nje.
Mimi siongei na mtu ambaye ako comfortable.
Wewe toka nje, wacha hiyo kukaa comfortable. Hapana, hapana, hapana. Hapana, hata kama upendi, hata kama walikuroga na upendi, na kutoa nje kwa rasmi.
Nani alisema? Nani alisema? Wengine wamejenga manyumba, wengine wanakaa vizuri, wameoleka. Wewe uko single mother, unaolewa ukiachwa. Nani alisema wewe ni wa kutumiwa na wanaume? Nani alisema hivyo? Nani alisema hivyo?
Na kutoa nje hata kama hawapendi, na kutoa nje hata kama hawapendi, na kutoa nje mama. Kasirika, kasirika, toka nje. Kasirika, toka nje wewe. Kasirika, toka nje. Hapana, hapana, hapana. Watoto wengine wako shule kubwa kubwa, wewe wako umemweka ile shule, hata yuko registered, umemweka hapo ndiye akuwe mkubwa.
Nani alisema?
Watoto wako wanasoma shule za ajabu ajabu. Yaani kwenu ndio kuna shida, hata sola yenyewe hakuna,
hata ile taa we iko. Ha? Umepelekea mama yako taa ya sola, anatumia kibea, anatumia ile inaitwaje? Ni kibea we, inaitwaje? Koroboi ndiye anatumia. Eh? Toka nje, nunulia mama yako, mwekee stima na kutoa nje hata kama wapendi. Toka nje. Toka nje. Mko hapo, unaenda kwenu, unaenda unafikiri unaenda jehanamu. Ukienda kwenu ni kama jehanamu. Yaani ukishuka usiku ni jehanamu, huwezi ukaona njia. Ninakupa roho uweke stima kwenu na ujenge nyumba. Ujenge nyumba kubwa. Nakupa roho, pokea hiyo roho. Pokea hiyo roho. Unatoka hapa nyumbani unajengea mama yako nyumba, unajengea wazazi wako nyumba. Hiyo nyumba haijawahi onekana tena kwa hiyo familia. Pokea hiyo roho. Pokea pesa. Pokea pesa. Pokea pesa.
Nakupa roho, mtaniita mchawi tu. Nitakupa roho mpaka unapata pesa mpaka sikuchanganya wewe mwenyewe. Watakwambia umeenda kwa huyu mchungaji, wewe umeenda kwa huyu mchungaji, umeenda. Nakupa roho, ukifika kwenu
unakanyaga mpaka wanakuogopa. Mimi nimekasirika. Haiwezekani. Who said? Nani alisema? Nani alisema? We, nani alisema? You people mwenye mnatumika hapa, you must be serious when you you must be serious. We, you must be serious. You must be serious. I'm telling you, you must be serious. Pastor, Pastor, Bwana asifiwe. You must be serious. You must be serious. Lazima ukuwe. Yeah, Kiswahili. Hii haina Kiswahili. You must be serious iko aje? Tuseme kwa Kiswahili. Eh? Lazima utie bidii ama umaanishe.
Lazima umaanishe.
Mama kanisa, lazima muwe serious. Wengine lazima muwe serious. Lazima muwe serious. No, no, nimekataa. Deacon, you must be serious. No, no. Hiyo nimekataa. Nitawatoa nje mkikataa, nitawaunganisha mpaka mtoke. Mkikataa nitawaunganisha mpaka mtoke. Mmekaa ndani sana. That's why you don't see even any vision. Hamuoni maono, maana mko ndani. Hamuoni chochote, maana mko ndani. Round hii itakuwa kubaya. Itakuwa kubaya, utaona hata kama hutaki kuona. Hata kama ni kwa ngumu na mateke, utaona tu, utakaa komanda. Halo, mtakula Muone, muone nje. Halo, mama ona nje. Umekaa ndani, unajua huoni kitu kwa sababu uko ndani. Sisemi kwa sababu uko ndani ya kanisa. Sisemi kwa sababu uko ndani ya kanisa. Naongea na watu ambao wamechoka. Naongea na watu ambao wamechoka. Nimesafiri. Tulikuwa tunakula mahali. Hoteli ingine inaitwa Dubai. Nimekaa tu. Kwa nakunywa tu kachai kwa sababu nilikuwa nimeshiba. Halo? Kama mtoto kamekuja kadogo tu, kadogo tu. Kamepakisha, kame park gari hapo. Eh? Hii yenye imekuja hii model ni gani? Inaitwaje? Hata mimi hamjui. Wacha V8 imekuja. Eh, hiyo. Hiyo. Kamepaka kamsichana kadogo. Kamesimama hapo nyuma kakasema leta supu na nyama na chapati. Akakunywa ugali. Halo? Na mimi nikakaa hapo nikakunywa chai. Lakini wenye tuko nao hawa, mimi mambo na ulimwengu wa kiroho nashika yenu mapema sana. Nashikanga yenu mapema sana. Nikiwa mahali naweza kuwa naangalia huko lakini nafanya search katika ulimwengu wa kiroho. Nikaongeza, okay. So akakula ile nyama, okay. Akakula ile nyama, nikakunywa ile chai. So nikasema tuongezewe chai nyingine. So nikataka kusoma nini iko kwa huyu dada huyu. Huyu. Then nikawa wa kwanza kutoka. Kwa sababu I'm not poor ya kwamba ati mimi nibaki kukunywa. Nikaamua kutoka nimwache akikunywa. Maana we were three people. Pastor na mwingine na yeye hapa kando alikuwa nyuma yangu. So nikaamua kutoka. Pastor wakaenda huko kupiga simu sijui sorry. Mimi nikasonga juu. Kumbe alikuwa nyuma akaniona. Sasa nimesimama sijui ni gari yenye nimesimama ni yake. So nikasimama tu nyuma tu. Napiga simu, napiga simu. So ule dada kumbe akiwa pale akaja akaniangalia, huyu mtu anaweza kuwa ofisa, anaweza kuwa nani. Akaniangalia sana. Akaingia kwa ile gari. Naendelea kuongea simu. Nikamaliza simu akaenda tu. Alafu nikaambia pastor mwenye tulikuwa na yeye hapo. Unaona huyu ako na nimekupita miaka na ako na gari. Nimekupita miaka na ako na gari. Akaniuliza, pastor, kwani watu wengine walipea Mungu nini? Hivyo ndivyo aliniuliza, pastor, kwani watu wengine walipeanga Mungu nini? Nikamwambia hawakupea Mungu kitu. Mungu anainua mwenye anataka na anasusa mwenye anataka. Nikaanza, unajua mimi hushika kitu katika ulimwengu wa kiroho. Sasa nikaangalia hii. Ukiangalia huyu mtoto si mjengo amefanya, akanunua hii gari. Unaweza kuona? So ukimwangalia unaona ni kitu amerithi. Si ati ametaabikia, amerithi kutoka kwa wazazi. Kwa hivyo na wewe hizi shida uko nazo ulirithi. Haleluya! Bwana apewe sifa. Angalia mwenzako mwambie hizi shida unapitia ulirithi kutoka kwa mama yako na baba yako. Ikiwa mtu anaweza akarithi. That's why najaribu kuwaambia sasa murithi kile Yesu amenipa. Muache ile ya wazazi. Kwa hivyo hii kuhangaika unahangaika ulirithi kutoka kwa wazazi. Maana Biblia inasema na mzazi mwema huachia watoto wake urithi. Sasa baba yake alikuachia pombe. Sasa hizi ukunywe umejikaza, lakini unakaa kama mlevi, unagombana kama mlevi. Maana kile unapitia ulirithi. Magonjwa unaoona kwenu ulirithi kutoka kwa wazazi. Ndio maana uko Nairobi unapimiwa unga ya tatu. Halo? Maana kwenu mlikuwa mnaombeanga unga mpaka mnasema niweke ile ya kufinyiria ama ya kuweka juu masubira ama hivyo. Halo? Bwana apewe sifa. Kwa hivyo any problem that you see in your life, you have inherited it from somewhere. So some problems are not in your life because they have come You have inherited. Kwa hivyo hizi shida ambazo umerithi ndio nimekuja kukuambia nitakutoa nje. God amenipa neema. Yesu amenipa neema, niruhusu nikutoe nje. Maana hizi matatizo unayopitia umerithi. Hata vile unakaa kanisani unalala, baba yako hakuwa anaenda, ndio unaona unalala, umerithi kutoka kwa baba yako. Bwana asifiwe. Angalia vile huko. Hii shida uko nayo hata neno usiki, maana mama yako na baba yako kanisa hawakuelewa. Sasa ndio maana yake najaribu kukusaidia uelewe. Kwa sababu gani? Hizi shida unapitia saa hii umerithi. Bwana apewe sifa. Leo hii naomba nikuingishe ndani ya Kristo Yesu.